Yes, we prepare our game like we prepare the last games. In front of us is again a very difficult match, and it will take a lot of preparing from our side, because we, like I said it many times, we have to show to everyone the highest respect, and this is what we do, because this club and the team stands for discipline and respect, and we will approach this kind of line on the field. We analyze the opponent. It's a very difficult one, but we are looking for ourselves. We are looking to get everything what we can do to win the game, and this is our aim, to get the 3 points, and hopefully we can deserve the victory.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufika salama siku ya leo, salama salimini. Nadhani leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea katika mazoezi ya mwisho tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo. Kufunga magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni timu nzuri ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba FOUNTAIN GATE sio timu mbaya. Ina wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na mastake yetu tukizitumia basi ndio inaweza kutupa ushindi siku ya kesho. Hicho tumejiandaa kwa kesho, tumejiandaa kwamba tusiruhusu goli, tupate clean sheet, lakini leo ndio siku ya mwisho ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndo atatuambia tufanye nini ili kesho tuweze kuingia kwa ubora mzuri. Kwa hiyo na kampira chini na kampira chini. Kwa hiyo hapo wachezaji quality ndio itaamua mechi siku ya kesho.